Siku maisha ya mama. Mungu tushike katika Kwaresma hii. Mama ameitwa kwenye Kwaresma, basi Mungu tusimamishe Kwaresma hii yote ya siku 40. Watu wako waliokuja kwenye ibada hii wape tumaini, washike siku zote za Kwaresma, waondoke na wewe mahali pa kazini, mahali pa biashara, mahali pa shule, mahali pa safari zao, washike Kwaresma hii katika nchi yetu. Mshike Bwana viongozi wote wa kiserikali ambao Mungu katika Kwaresma hii tukuone wewe mwenye kutupitisha na mwenye kutumalizia mwendo ulio mwema. Tutunze kanisa lako sasa na hata milele. Amen. Nikuombe tena saxophone, unaweza kuja mwimbo mwingine? Karibu. Basi wakati anapiga.
Katibu.
Kutoa pole nyingi sana kwa mwenyekiti wetu Edward Mwankemwa pamoja na familia nzima kwa kumpoteza mama yao. Mama alikuwa ni mshiriki mwenzetu katika jumuiya na tulimpenda sana, maana alikuwa ni mama mcheshi na mwenye upendo. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. Rambirambi yetu kama jumuiya tayari tumeshaiwasilisha kwa familia, na atakaye iwakilisha jumuiya kuelekea pale Mbeya ni mwanajumuiya mwenzetu Enesia Kasebele. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Ipiana Nelson Mwakatika, ni katibu wa umoja wa wapiga picha Mbezi Beach. Absalom Matipa ni mpiga picha mwenzetu, pia ni mwana umoja. Katika kikundi chetu tuna viongozi wetu, tuna mwenyekiti na makatibu wengine, pia na tuna kamati ambao Absalom Matipa ni mwenyekiti wa sherehe. Bila kupoteza muda, tulipopata taarifa za msiba huu kwa mama yetu kwamba ametutoka, tuliambatana pamoja tukiwa pale nyumbani tukiomboleza kwa pamoja. Kwa hakika tulipokea msiba huu kwa masikitiko makubwa. Hasa tunatoa pole kwa baba yetu, mzee wetu, Mzee Mwankemwa, vijana wako tunakupa pole. Pia kwa familia nzima, kakake Absalom Matipa, wadogo zake, jamani, tunasema asanteni, poleni sana kwa msiba huo. Tuko pamoja, tumefiwa wote pamoja. Tunaombea kwa Mungu aweze kuwapa nguvu kwa maumivu mlionayo. Yeye peke yake ndiye anaweza kuwafariji. Sisi wengine tutafarijiana kwa tulivyo, lakini tunasema asante kwa wingi wa watu wanaonekana kanisani hapa, inaonyesha jinsi gani mama yetu alivyotulea vema. Tunaomba kuwakilisha kichache kwa taratibu zetu zilizopo kwa mwenyekiti wa sherehe Absalom Matipa. Asanteni.
Amen. Na wanatoa pole kwa familia hii. Asante sana kwenye sherehe mbalimbali. Ndugu yetu Edward sio tu mwenyekiti wa jumuiya, pia anaimba kwaya kuu hapa kwetu. Basi nimwombe katibu wa kwaya kuu, karibu kwa neno. Wakati kwaya kuu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waombolezaji, kwa niaba ya uongozi wa kwaya kuu tunapenda kutoa pole nyingi kwako wewe baba Mzee Mwankemwa, watoto, ndugu jamaa na marafiki na waombolezaji wote, poleni sana. Sisi kwaya kuu tulipokea kwa msikitika mkubwa kifo cha mama yetu. Tumekuwa tunaungana na familia tangu siku msiba umetokea, tukija kwa ajili ya ibada ya faraja pale nyumbani. Edward ni mwenzetu, tunaimba naye kwaya. Kwa kweli hata kulingana na wasifu wa mama, jinsi tulivyosikia ya kwamba alikuwa anapenda ibada, alikuwa ni mpatanishi katika familia, inaonyesha ni jinsi gani kama familia mmepoteza mtu wa muhimu sana. Tuombe faraja ya Mungu iwafariji. Pokeeni faraja hizo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Sisi kama kwaya kuu tunao utaratibu wetu, tutakabidhi rambirambi yetu kwa mwenzetu Edward. Basi kwa umoja wetu tuungane na mtumishi wa Mungu Ayubu ya kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Amen. Niombe basi wanapokabidhi kwaya kuu wote wasimame. Edward, nenda kwa baba, ili picha itoke vizuri. Nenda kwa baba. Ehe, asante sana. Na kukumbuka waimbaji hawa, mzee amesimama mwenyewe kabisa, vizuri sana. Basi nimwombe dada yetu, karibu, akiwakilisha kundi la wanawake BAWACHA.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Poleni sana kwa kufiwa na mama yetu mpenzi. Naomba tujitambulishe kwanza ili muweze kufahamu tulio mbele yetu kina Mimi naitwa Mama Tungaraza, ni mwenyekiti wa BAWACHA jimbo la Kawe, na
Na mimi kwa majina naitwa Rose Marceli, ni katibu wa jimbo la Kawe.
tumesimama hapa kwa niaba ya wana BAWACHA wote wa jimbo la Kawe. Tulikuwa naamini wote mnafahamu kwamba tulikuwa na mwenzetu ambaye anatakiwa kufuatwa mahakamani leo, ambaye ni mwenyekiti wetu wa taifa, lakini kwa jina la Mwenyezi Mungu ameachiwa huru. Wenzetu wote wameelekea kule. Tumemshukuru Mungu sana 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 sana. Asanteni sana. Mungu awabariki kwa makofi yenu. Tumefurahi mno. Lakini hapa tumekuja kwa ajili ya mzee wetu Mzee Mwankemwa, kumpa pole kwa sababu ni mwenzetu na ni kiongozi wa sehemu anayokaa ya wazee. Wakina mama tukaona huyu baba tunatakiwa kama mwanamke mwenzetu alivyoondoka tumfute machozi, japokuwa sio kitu kikubwa, na tumefanya kwa haraka haraka sana, na wengine wanasema watakuja baadaye, lakini tukasema tuende sisi wachache tuwatangulie wenzetu. Naomba baba upokee kidogo.
Asante sana. Asante sana.
Mungu awabariki wote watoto, Mungu awabariki sana. Mmepata mama, hata sisi tunashangaa kuona watoto wanamjua Mungu kwa kiasi hicho. Tunaamini kwamba mama akiondoka huwa watoto wanaumia, lakini Yesu yupo, ni baba wa watoto yatima. Yesu ndiye rafiki yake na baba yenu, atawatunza na mtashangaa. Mshikeni Bwana Yesu, mtembee naye siku zote. Amen.
Amen. Asante sana. Tunashukuru kwa kikundi hiko. Nikuombe basi mchungaji kwa ajili mchungaji Kora, wewe umekuja kwenye ibada hii miongoni mwa wanafamilia, lakini unajua wewe una watu wako. Karibu. Ni mchungaji wetu atatambulisha anachofanya kazi sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli nami ni miongoni mwa wanafamilia, kwa sababu binti yetu Elizabeth ameolewa na mtoto wa mama. Sasa ndio maana na sisi tumefika hapa, na mimi nimefika, wageni kaka na dada, naomba msimame pale mlipo.
Ndio, wako pale.
Na hao tumewakilisha, tumekuja kuungana na huyu binti yetu ambaye amefiwa pamoja na baba huyu. Mimi sasa sitamuita mjomba yetu. Pole sana, pole sana, asante. Tunatoa pole kwa wote wote, lakini neno ameshahubiri vizuri tu na historia yake ni nzuri. Mama aliyempenda Mungu, aliyekuwa anasali, hilo neno ni zuri. Kwa hiyo amelala, amelala. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba amekufa, amelala. Bwana atakaporudi atamwamsha, atamuita, mwanangu njoo. Na ameenda kuandalia makao mazuri tu, makao mazuri, na anarudi tena kumchukua. Baba, pole, pole sana, pole sana baba, pole, lakini jipe moyo kwamba mama amelala, amelala. Sisi tutakwenda kwake kama alivyosema mwinjilisti, tuendelee kujiandaa. Mimi ni mchungaji msharika huyo wa Mwalimu Steno. Karibuni sana, mbarikiwe sana. Amen.
Amen. Basi salamu hizo na za mchungaji, na tunafunga salamu zote ambazo wenzetu wengine binafsi wamewaona familia, lakini hizi za kanisani tumekamilisha. Tutakuwa na eneo la mwisho kabla hatujatoka hapa, ni tutapita kwa sisi hapa usharikani. Msiba ukitokea tuna nyimbo zetu maalum. Kwaya kuu wimbo ule wa maalum ambao tunaimbaga kila msiba ukitokea tunaimba wimbo maalum. Kwa hiyo mjiandae, eneza habari hiyo mtaimba pamoja. Niombe na praise, mtaungana na kwaya kuu muimbe eneza habari. Niombe familia basi iandae mazingira hapa ya kama tunaona au tunaona picha. Unasemaje? Tunaona? Haya, naomba sinaona.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.